Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, nipo nyumbani kwa kina Asma. Vipi bibi, mbona unalia?
Kaka.
Kwa nini unalia? Bibi Asma.
Oh,
Kwa nini unalia?
na uchungu tu.
Machungu ya nini? Niambie.
Maisha yangu haya.
Maisha yako.
Itakuwa lini kama wenzangu na mimi?
Pole, machozi yanakumwagika. Kuna kitu kinakuumiza sana. Unaweza kuniambia ni kitu gani?
Haya.
Pole.
Shapo.
Ushapoa? Unaendeleaje na afya lakini?
Si jambo, nashukuru Mungu.
Sasa.
Si hivyo hivyo kidogo naendelea vizuri tu.
Unaendelea vizuri tu?
Naendelea vizuri tu.
Mimi nataka nijue sababu ya machozi yako haya.
Yangu roho inaniuma tu.
Kwa sababu gani?
Kutokana na hali yangu.
Kutokana na hali yako. Kutokana na hali yako kivipi? Yaani kutokana na hali yako kivipi? Ya maisha?
Ya tu kimaisha hali yangu haipo vizuri wala nini.
Pole.
Sina ninacholia zaidi hali yangu kimaisha haipo vizuri, roho inaniuma sana.
Mimi nataka nijue toka juzi nilivyokuacha mpaka leo hii unaendeleaje kwa ujumla?
Nipo ulivyoniacha ndo vile vile tu.
Leo mambo yalikuwa ni magumu, simu zikaanza kupigwa, tunafanyaje? Nikaona hapana, ngoja nikimbie faster kwanza tuje tuokoe jahazi.
Mimi natoa shukrani sana.
Okay.
Tumwambia yule mama, vipi? Una kimya, tunaona aibu lakini tusaidie tu leo tutoke. Akanambia haya, subiri dada, baadaye basi subiri kidogo tu. Haya basi tukakaa na mdogo wangu. Ulivyotuacha ndo ulivyotukuta.
Mambo yalikuwa magumu leo.
Ya kawaida tu.
Asma vipi?
Binadamu.
Mbona hivyo? Mbona hivyo? Mbona unaogopa ogopa Asma? Una shida gani? Unaogopa kamera? Mambo vipi lakini?
Poa.
Uko fresh? Leo mmekula kweli? Mpaka sasa hivi? Ase. Mtazamaji, nadhani umesikia hapa. Yaani bibi alivyoniona huyu, nimefika tu hapa alivyoniona, hakuamini, akaanza kulia. Ndio ikabidi sasa nimtoe nje. Nilivyomtoa nje ndo nikaenda kumkabidhi vyakula. Bado pia hakuamini, akaendelea kulia. Akasema hatukujua kama hili lingeweza kufanyika. Sikutegemea hata kidogo. Nikaona ase. Yaani leo hii tulikuwa tunalala njaa. Hatujala chochote toka pamekucha. So hata sasa hivi nimwambie ngoja tuweke kamera hapo tuanze kuzungumza. Aamini, ndio maana mama bado ana aamini kwa sababu mmemfanyia jambo kubwa sana. Watu wa TikTok mmeshambulia sana na bukubuku hizo, mmenishambulia sana kunitumia hela. 1000 1000, 2000 2000, 5000 5000, bukubuku ndo nyingi sana. Mmeshambulia sana. Watu wa YouTube pia hivyo hivyo mmeshambulia sana. Watu wa Instagram mmetusaidia kiukweli. Nimefanikiwa kuleta vyakula hapa ambavyo nimenunua mchele kilo 50, kilo 20 wa shilingi 2800, mzuri kabisa. Sijataka kuchukua mchele ili mradi uende. Nimechukua mchele mzuri kabisa. Bibi, ungenyanyua kichwa watu wakuone, si ndio?
Haya.
Pole lakini.
Shapoa.
Pole, unajuaga kwenye riziki nako pia hapakosekanage maneno.
Sana najua babu.
Unafahamu hilo?
Nalijua babu yangu. Nalijua sana, nalijua.
Yeah.
Nalijua.
Binadamu wapo.
Wapo ndio.
Wabaya.
Nakubali babu, nimekubali babu yangu, nimekubali.
Umekubali? Yaani kuna mtu anataka tu akuone wewe unateseka usifanikiwe.
Sawa sawa sawa. Kama hivi nakaa.
Hawataki ufanikiwe yani.
Nimekubali. Nimekubali babu yangu. Nakubali.
Na hao watu wanatoka humo kwenye familia zetu.
Nakubali babu yangu.
Yaani mtu anaona kabisa kwamba bana yule pale mtu hataki kuendelea, atakiwaga awepo vile vile siku zote. Na ndio maana unaona kabisa kwamba naona huyu anatudhalilisha. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Anatudhalilisha. Unadhalilishwa, unamsaidiaga.
Sasa mimi kweli unisaidie kweli nitajidhalili. Sasa nadhalilishwa, najidhalilisha mimi. Niloweka sura yangu. Sio ndio, si ndio mimi hivyo nipewe msaada ndugu zangu, watoto wangu wananijali. Nitamwambia yule mama kweli kumsikitikia. Mama watu mpaka akajitahidi maskini ya Mungu. Hatusaidia, ananiambia dada yangu mimi nimefeli hapa. Ngoja tu nikufanyie maarifa upate msaada. Sasa nani anojidhalilisha? Sio mimi mwenyewe.
Ni wewe. Alafu pia kuomba msaada sio kujidhalilisha. Mimi siamini kwenye
Na misaada ningekuwa napewa, ningekuwa naenda kujitangaza kama hivyo wananiona kweli. Hivyo kweli mtu unakaa kabisa unajiuliza, hivyo kweli angekuwa anasaidia yule bibi angeenda kujitangaza kweli?
Hakuna, lakini pia kwa hali yako. Jamani, nadhani mmemuona pia wakati anatembea. Alikuwa anatembea anachechemea na nini. Huyu mama hana kazi anaifanya. Yupo hapa nyumbani.
Sina huduma yote, dawa nashindwa hata kununua. Vidonge 1000 vinanishinda.
Hapa yenyewe umetoka kuniambia mimi umeniletea dawa.
Si nimekwambia hapa umenibebea vyakula, dawa umenikumbushia. Sina dawa, nitakula, nitainuka na nini?
Nikakwambia nimesahau.
Lakini nikimeza dawa mwenyewe sina. Natembea. Unaona, sikai chini. Lakini nimekumbuka nini? Nimepata mlo lakini dawa sijasahau.
Hivi zile dawa unazotumia dawa gani? Mimi nilikuwa nataka tukazichukue nyingi tu ziwepo hapa ndani.
Ndio, nenda na Asma atakutajia niko zikae wala uongope. Ukinichukulia nyingi, ukija utanikuta hata fimbo nimetupa.
Sasa nimekuchukulia mchele kilo 20.
Nakushukuru.
Supa mzuri kabisa.
Ndio.
Yaani ule ukiupika hapo unanukia hadi mtaa wa pili. Asma. Wa 2800. Ni mchele mzuri, hata mwenyewe ndo anatumia huo nyumbani.
Hiyo mchana tukipika asubuhi kama hivi. Mpaka kesho. Ndo tunavyokula.
Na kwa sababu ya mazingira yako nimeona pia na unyevunyevu, nikachukua unga wa ugali kama kilo 10 tu.
Sawa sawa.
Nimechukua sembe, ingawa kiafya nitakuwa utumie dona.
Dona ona tu.
Ila next time nitakuja na dona, sawa?
Sawa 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 sawa.
Yes. Nimechukua pia na sabuni ya unga.
Sawa sawa.
Nimenunua ya kindoo ndogo, lakini pia nimenunua na miche ya sabuni mitatu kwa hizi nguo zetu ngumu ngumu na kulimalima huku.
Ndiyo babu. Kulima kwenye na mguu babu yangu. Mimi sijalima mwaka huu.
Si mwanao huyu anapoenda kufanya fanya vibarua.
Kwenye vibarua.
Ila sasa hivi nilishasema aache.
Ache, juzi ndo katoka kulima tumepata hela. Juzi kishindo jana ndo kaenda kumaliza tukapata 5,000 yetu. Ndo tukala. Basi tena.
Sasa hichi kitu kinaniumiza sana mtazamaji.
Sio wewe, mimi ndo nalia afu mpaka leo nakuja kuambia maneno kama hivyo kwa mtoto kama huyo kweli akalime kibarua cha shilingi 5,000. Sina mtesa.
Unamtesa, unamtukomazia mtoto.
Hivyo ndugu angekuwa ananiletea vitu ni mtoto huyo akalime kibarua kweli wewe babu linakuingia kweli?
Haiwezekani, haiwezekani. Aliniingia akilini.
Sema wewe mwenyewe ukiwa kama
Nasema na hapa wallahi la adhimu haliniingia akilini.
kweli wewe kulima kibarua sina mpa mateso tu.
Hapana. Ni kweli.
Au sio hivyo?
Ni kweli.
Lakini tutafanyaje? Hatuna msaada bibi yangu. Mimi leo bibi yako niko chini. Tutafanyaje? Ngoja basi bibi niende. Haya. Haya, sio kama kumtesa. Hivyo waje ndugu mimi nilete vyakula, nitamwambia mtoto akalime kibarua.
Haiwezekani.
Eh? Sema kama wewe binadamu babu yangu unajitambua na una ufahamu wako.
Haiwezekani.
Kweli nitamtuma mtoto huyu ana miaka 15. Sina mkomazi.
Unamkomaza.
Au sio hivyo?
Ni ukweli unachokisema uko sahihi. Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe una sifa zote za kusaidiwa. Kuna watu huko TikTok nimeona wanajiunganisha ili waje huku. Mtu yoyote jamani anayetaka kuja, tafadhali nicheki kwenye WhatsApp. Ukishanicheki utaniambia tu Zahir, na mimi nataka niende kwa Bibi Asma. Mimi nitakuleteni mpaka hapa. Wote tutaongozana kwa pamoja, tutakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kama leo atapatikana watu watano, tutaondoka, tutakuja mpaka hapa. Mlichokuwa nacho mtampatia, kama ni pesa au chochote mnampatia. Lakini pia na wengineo hivyo hivyo mpaka dakika ya mwisho tutakuwa tumeshamaliza watu wote. Bibi Asma huyu hapa yupo, si ndio bwana? Yupo na ana kila sababu za kusaidiwa. Sasa Bibi Asma, kitu kingine ambacho nataka niseme ni kwamba wewe una sababu zote za kusaidiwa. Wewe una kila sifa ya kusaidiwa, wewe pamoja na mjukuu wako. Asma ana furaha kwa sababu ameona bwana kuna mazingira yamebadilika kwa siku ya leo.
Yaani tumeshukuru. Mimi hapa nakwambia uendelee mkongojo.
Tumeshukuru, hatujapika lakini tumeshukuru sana yani umekuja kutuvua yani tunapika yani wapana, ukija utatushangaa. Tutabadilika kidogo. Si tunakula asubuhi chai tutapika, mchana tunakula, jioni tunakula.
Sawa.
Mchana tukipika ugali wetu robo, jioni mchele wetu nusu. Si hatuna wazo tena sasa hivi, wazo la kula hatuna.
Kwa hiyo gesi hautaki.
Gesi sasa sikata, si ushoga wangu atanifundisha kupikia yeye.
Basi wakati nakuja nani kesho au kesho kutwa nitakuletea gesi.
Akienda shule atanifundisha, hapa yupo nyumbani atanifundisha fundisha.
Kwa afya yako wewe, yani bora tu tuna jiko la gesi humu ni rahisi.
Ndani napika mwenyewe.
Alafu na pale Omboza ni karibu tu kubadilisha.
Eti
Na ukiwa nayo wewe hii jiko la gesi inaweza kukaa hata miezi mitatu kwa mapishi yako hapa.
sina ninachokipika, tatizo lake. Laka yangu hii basi
Moja. Sasa hivi nadhani kuanzia leo hii mpaka kesho rakaa zitabadilika.
tukipika ubwabwa wetu na mjukuu wangu tunakula mpaka kesho. Si unajua ulaji wa watu wawili hauna nani. Na mie mwenyewe kwanza nawaza kitendo cha kukaa ndani sijishughulishi na kitu chochote.
Pole.
Nakuja kusaidiwa. Nilikotoka mwenyewe sikuwa hivi mimi jamani.
Roho inakuuma.
Inaniuma sana yani, leo naumia. Lakini sina jinsi. Tafanyaje? Shakwama tayari. Sina jinsi, shakwama. Nashukuru. Ndio ilivyo binadamu unakokuja kutokea. Lakini yote maisha tu. Ninaumia roho, nasaidiwa leo.
Pole.
Da. Mwenyewe nilikuwa najituma vizuri tu. Naenda mwenyewe sokoni, nabeba bidhaa na mwaga. Tunaishi vizuri. Leo mtoto watu analima hadi kibarua. Naumia leo. Nakaga tu ndani kimya, nalia sana. Yaani nalia kwanza. Ndio inaniuma ujue. Ila mtu anijui rohoni kwangu. Hapo nakwambia eti ndugu ana hivyo na ndugu. Nitaenda kujitangaza kweli ndugu ananiletea msaada. Kama hivi naugua unanihudumia. Nitaenda kuomba msaada mtu nisiyomjua. Mjukuu wangu katoka hapa mpaka Kisarawe peke yake.
Kwani?
Sina nenda kwa pesa elimu. Hivyo anapenda mtoto mdogo kama huyu. Bibi mimi naenda. Sasa bibi kutembea uwezo. Ukinipeleka nenda mjukuu wangu, Mungu anaweza kukujalia. Leo naonekana haya.
Lakini kuna ndugu yoyote ambaye anakusapotigi?
Ani support nani babu yangu wewe?
Hakuna, sio watoto wadogo zako.
Hakuna, ndio mimi nakushangaa na namba ya dereva gari. Sina msaada aina yoyote mimi unavyoniona. Baba sijaongea huyo rasmi. Baba ataniambia mimi muongo. Sina, msipate msaada. Si muona babu kaja kuchukua sufuria yake alituletea chakula jana.
Nimemwona huyu mtazamaji, kuna mtu hapa ametoka sasa hivi amekuja kuchukua sufuria. Ametusikiliza akaja kuchukua sufuria. Sasa huyu anaonekana ni kwamba aliwaletea chakula. Huyu mama ndo anasema kwamba aliwaletea chakula jana. Kwa hiyo hicho chakula ndo amekula leo hii, ndio nimekuja mimi hapa. Na leo hii ilikuwa ni wanasema pango pakavu, yani walikuwa wanalala njaa leo hii. So mimi tu nikasema, na mimi nikasema kwa sababu nishapata chochote kitu, ngoja kwa sababu nilikuwa nasubiria watu wanavyojichanga nione ile kifikia hata target ya kununua vitu baadhi ndio nichukue nije. So nilivyoona tu imeshachangiwa nikaona hapana. Muda huu huu mimi nakuja naleta chochote kitu. So nilivyofika hapa nimekuta kwanza wamejifungia ndani. Nimeita ndo naona Asma anatoka. Vipi safi. Na bibi yuko wapi? Akamuita. Ndo akaja pale nikaondoka nao, nikaenda nikawapa vyakula kwenye gari kama ambavyo natazama na nini. Basi ikawa imeishia hivyo. Kiukweli huyu mama anasikitisha sana. Na naomba tuendelee kumsapoti. Tuendelee kumsapoti kadri tuwezavyo. Hicho ndicho ambacho naweza nikawaambia. Asma wanamuita Kajoli wa huku mtaani kwetu. Anapambana, ni mcheshi, mtulivu, yuko nyumbani wakati wote. Nimejaribu kumwambia bana, kuna watu wanatamani wakuchukue waishi na wewe wakusomeshe. Asma hawezi kumwacha bibi yake. Anasema hapana, mimi nataka nibaki hapa na bibi, or otherwise nichukuliwe na shule au yani aende shuleni akakae shuleni. Sio atoke nyumba hii labda aende nyumba fulani. Anasema hawezi. Si ndio hivyo ama?
Ndio.
Ama unaweza kwenda kwenda. Kwa nini umechagua hivyo?
Sijui.
Ah, Kajoli.
Kwa nini?
Sijui.
Haujui. Sawa, bibi. Usijisikie vibaya, ndo ulimwengu ulivyo.
Nakusikia babu yangu.
Mimi naamini mpaka umri huu ulipo hapa umeshalia sana kwa sababu ya kuambiwa maneno ambayo hayapendi. Naamini kuna vitu vingi sana vya kukuumiza mpaka leo hii umefikia. Sio, unanielewa?
Nakusikia vizuri tu, yananiingia vizuri tu.
Yes. Yanakuingia.
Vizuri tu.
Kwa hiyo wewe vumilia, sawa eh? Eh?
Vumilia.
Unavumilia.
Nitavumilia.
Sawa. Haya. Nyosha mikono basi, nianze kuhesabia noti. Ya kwanza, watu wapo wana mioyo ya pili. Weka vizuri, ushikilie nyingi. Nataka uzinyoshe. Nyanyua mikono tuwaone huku. Aha. Ya tatu, ya nne, ya tano, sawa eh? Ya sita, ya saba. Asma anacheka mwenyewe. Hey, leo ni wali samaki leo. Ya ngapi? Ya nane, ya tisa, ya 10. 10 la kwanza. Tunaanza 10 la pili, Asma. 10 la ngapi hilo? La pili, la tatu, la nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10 na ngapi? Ya pili. Moja. Kaa vizuri Asma. Asma nakwambia kaa. Ya pili hapa, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, ya nane, ya tisa, ya 10. 10 na ngapi hilo?
Ya tatu. Mimi nasema
Kwa hiyo nilipata kama 400,000 hivi na something, 400,000 na point. Kwa hiyo ndo nikasema bora nichukue vyakula nimechukua vya laki na kama na ngapi hivi, alafu nimechukua na hizo hela nikasema nikuletee.
sawa sawa. Mimi nasema natoa shukrani zangu kwa Watanzania wenzangu. Mwenyezi Mungu kwanza akuzidishie wewe uliofuatilia kuja kunisaidia. Nasema mimi sina cha kukupa babu yangu, yaani nakutakia dua utembele mkongoja. Naomba mnisaidie kama hivyo unavyoniona. Nashukuru japo umepigiwa simu lakini ukasema sio kweli. Hivyo asaidie yule mama kweli, yeye akili hana ndiye akajitangaze kama vile nimekaa sura yangu yote kama nimepigwa mshono, afu najitangaza nalia. Hivyo kweli mtu unapenda hivyo babu, unalitoa misaada na ndugu zako, utaenda kukaa sura kama kinyago eh?
Hapana. Hapana.
Kweli na nini sasa niambie hapa nilipo.
Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kutokana na uzoefu wa hizi kazi nilizozifanya ni hivi. Watu wengi hasa sawa ndugu wako tayari kukuona ukiwa unateseka wasikusaidie. Hilo la kwanza. La pili, siku utakapojitangaza kuonyesha kwamba unahitaji kupata msaada, ndipo ambapo watainuka watasema unawadhalilisha. Au kama alishekupa 15,000 mwaka jana, ataona kama amekusaidia maisha yako yote, kwamba mbona tunamsaidiaga. Ukimuuliza mara mwisho ulimtumia lini, atakwambia mimi nampaga mpaga tu. Labda unakuta mwaka jana alikupa 10,000 au 20,000, anataka.
Lakini mimi hili swala niliongea, nilimwambia Asma, nikamwambia Asma, unajua si wataniona mtandao, lakini hao ndugu watasema nimewadhalilisha. Nililiongea, si nilikwambia mimi? Watasema nimewadhalilisha, kumbe hawana msaada na mimi hata kidogo.
Wala usijali, mimi ni mzoefu.
Barua tupate ugali kwetu, tunalala ndani, luku tuna, lakini hiyo sola tunaweza tukakaa hata wiki. Tunaingia na pia bibi, tuingie ndani mapema.
Hiyo sola kama nimeitumiaje?
Tunalipia kila siku 700 na inatushinda, tunakaaga siku 5 siku 6, tutapewa 2000, tunanunua unga na dagaa, tunaingia ndani tunalala bila ya taa bila ya nini. Kweli mimi waje wanisaidie, eti niende nikakae sura yangu jicho langu linatoka mchozi, sura yote kama nimepigwa operesheni, kumbe
Ndio walimwengu, wala usijali.
babu wewe, mimi nakushukuru na moyo ukuasikili. Kwanza wewe mwenyewe umelala ukajiuliza hivyo kweli angekuwa anapewa msaada yule bibi angeenda mimi ndo nimejidhalilisha. Lakini huyu mdogo wangu nilimwambia wakishaona bibi zako huko watasema nimewazalilisha mimi, nimejitoa kwenye Kutaka misaada, lakini siyo tabu napata mimi kama wewe bado ulime vimongwe mjukuu wangu. Unapoteza muda wa kwenda shule. Sababu nini? Hatuna maisha. Sasa bora tujitokeze, yule mama akatusaidia, na mimi hatujarudi nyuma na mjukuu wangu kutokana nini? Hali yetu. Ndugu anakupita hao, lakini wanaenda kusema eti
Sawa, usijali mtazamaji, sisi kwa leo hii tunaishia hapo. Tumeweka chini hapo namba, ichukue, tuma chochote ulichokuwa nacho. Mnije nikabidhi kwa mama yangu hapa. Naamini hichi mlichotupa sio kidogo, ni kikubwa sana. Kutoka kutokuwa na shilingi 100 sifuri mpaka sasa hivi ameshikilia mkononi kwake 300,000, lakini na vyakula vya kutosha ambavyo anaweza akala hata mwezi mzima au miezi miwili kabisa. Kwa hiyo
kama ulikuwepo, mimi tunakula miezi miwili tunakula babu.
Sukari kilo 5 ile unakunywa chai asubuhi kwanza.
Mbiaje? Hata wazo hatuna. Yaani hapa hata wasiwasi sina. Wasiwasi hata tunakula, hatuna kusema sina. Kupika kwetu sio simple tu tunapika.
Sawa. Sasa mtazamaji, kitu ambacho kipo ni kwamba bibi yetu huyu tumejitahidi, tumeleta hii hapa pesa, nimenunua vyakula vya 173,000, nimekumbuka ni 173,000, lakini pia nimempa na 300,000, ukijumlisha nakuja kama 400,000 hivi na 73 kwenda 500,000. Kwa hiyo hiyo ndo pesa ambayo nimeipata ndani ya siku 3. Nikasema baada ya kuipata leo hii ngoja niilete ninunue na vyakula kabisa, maana nilimwahidi, aliniambia hata kula ni shida, nikamwambia mimi nitakuja na vyakula na itakayobaki nitakuja kumkabidhi. So nimekuja kumkabidhi mama yetu. So tuanze mchakato akiendelea kumpambania ili aweze kupata bima. Lakini pia kuhusiana na huyu binti Kajoli, wanamuita Kajoli huko mtaani. Ni binti mzuri, mrembo, mrefu, ndio maana wanamuita Kajoli, ndio maana anatumia jina Kajoli. Sasa huyu Kajoli au hujalipenda?
Mjukuu wangu kwani ndo mwite jina hilo?
Si watu wako hapa mtaani wanamuita.
Hao watoto wenzie bwana ndo namuita Kajoli kama.
Na mimi naliendeleza.
Na wewe tena umelipata hadi unawaambia anaitwa Kajoli.
Na wale wajue anaitwa Kajoli.
Ule mwili alokuwa nao.
Urefu na huo mwili.
Basi lakini unamuona mule sio unamuona simple kama leo kavaa nguo za Kihindi.
Afu kavaa nguo ya Kihindi ya chini ya njano, ndio maana tumuita Kajoli.
Sasa hata ukienda kuwaonesha unasema kweli huyu Kajoli kweli.
Kajoli, mbona unajificha tukuoni?
Ndo kama hivyo.
Sawa, neno lako kwa watu wote, watu walioumizwa sana na kusikia taarifa zako za maisha yako, wakapambana kuchanga wa 1000 1000 ilikuwa wengi sana.
Nawashukuru sana sana sana, nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wasinitupe kama wanavyoniona nalia kwa uchungu kimaisha yangu. Sikuwa hivi mimi, maisha yangu nilikuwa naye vizuri mwenyewe. Tunaishi, mjukuu wangu anaenda shule kwa kuji nafasi, lakini leo tunayumba, anaenda kulima kimongo na nakaa ndani kimya. Kazi yangu mimi unanikuta nazofika nalia sana, yani nakumbuka nilikotoka na nilikofikia.
Kuna mtu mmoja alikuona akasema, huyu mama alikuwa anafanya biashara.
Umeona eh?
Alisema mtandaoni kule.
Umeona eh?
Kumbe leo hii ndio yuko chini, hawezi tena chochote. Kumbe alikuwa ni mpambanaji sana.
Yaani feli mimi mwenzako nimefika soko na leo nikienda feli nakanga samaki zangu asubuhi, naenda sokoni Kigogo kule, nabeba mazagazaga yangu, nikirudi asubuhi nachoma chapa, naamka saa 10 napika viazi, nafunga sambusa, nakata maandazi yangu, hoteli yangu hiyo nimeweka hapo. Na hapo hapo barazani kwangu nilikuwa niliweka kibanda.
Ndio wapi hapo?
Mimi sio kukaa kama ubaba.
Na wateja walikuwa wako hapo.
Yaani mpaka ndani kwangu nipiga palasa kwa hilo tu, kwa kuuza mama ntilie.
Sasa tufungue hicho kibanda.
Kama ulikuwepo nitabidi nijenge nifungue. Yaani mimi babu kama huyu
Si hicho hapo tayari kimeshajengwa hapo, ni nini kinachohitaji?
kinachohitaji pale kubomoa pale mbele kuwezeka
Kubomoa au kujenga?
kuendelea juu.
Yeah. Au.
Mimi nitaka pale pale tu nibomole pale mbele niweke kama kifelemu, nipige floor chini, niweke genge.
Unataka kuweka genge.
Niweke genge.
Hapa kuna wateja?
Wateja wapo tu. Mwenyewe nilikuwa nauza.
Okay.
Sema baba itanishinda feli kutoka na jicho ile santemu naweza pressure ikipanda sioni hata pale, naona kiza kabisa.
Yeah, kumbe una tatizo la pressure pia.
Mpaka nikae chini utakuta mishipa hii inasimama kwa nguvu, basi sioni hata kidogo.
Inasimama.
Hata nilikuwa naenda kulima, nalima utakuta pressure imepanda, sioni kabisa. Nakaa chini najimwagia maji, ndio utakuta mishipa hii inaachia. Basi napo naacha jembe. Hata pa nyumbani nikiwaza sana sioni wala nini, nalia. Mimi mwenyewe niko najituma sana. Kama we baba aliyokuambia ananijua labda we.
Kama alikuwa anakuambia
Ni mdada kama sikosei, ni mdada, yani ni mwanamke. Kwa hiyo anakufahamu.
kakwambia bana, nijua nilikuwa sikai mimi eti nikaa hivi niombe msaada. Hapana, feli mwenyewe nakujua, natoka saa 10 nachukua bodaboda yangu, nikifika pale Chanika nawahi gari la feri mpaka saa 2 nisharudi na kaanga samaki zangu. Asubuhi naondoka zangu sokoni, nikirudi nachoma sambusa zangu, nauza maandazi yangu. Yaani nika maisha yangu na mjukuu wangu sisi hatuendi kuomba msaada kwa mtu. Kwanza mimi hilo swala nililikataa kwenda msaada kwa ndugu mwenyewe, sinajituma mwenyewe, najituma. Kwa nini nikaombe msaada kwa ndugu? Msimu wa kulima mwenyewe nalima. Pipa lile pale unaona najazaga mpunga mpaka juu, mpaka buluma mwenyewe naweka, tunasaga, hatununui mchele, mahindi na koboa tu mwenyewe nalima.
Haya, sawa, pole. Kwa hiyo unataka huyu unataka mboga gani leo ule jioni ya leo?
Mimi nataka saa hizi hapa nikisema nyama nitachelewa kupika. Ukanichukulia nyama za kuku pale.
Unataka kula nyama ya kuku leo? Kidari au kipaja?
Huyo utakaenda naye ndo anayesi. Unachukulia tu ule ubavu nakula saa hizi na kesho asubuhi namalizia
Sogea huku wewe unaocheka. Unajua unacheka kwa sababu gani? Sogea huku.
nabandika maharage yangu tena hapo tena sasa hivi.
Ah, kikuchekeshacho.
Aka.
Ah, geukia huku njoo.
Hamna kitu.
Ananiambia nini nilivyosema?
Umependa alivyosema nataka kipande kimoja.
Hamna kitu.
Ah, eti anacheka nini?
Sivyo nilivyomwambia kipi kiubavu mmoja ndo ananicheka na leo nina uchu.
Leo una uchu na kuku leo. Kwa hiyo unataka kula kuku leo.
Napika kesho nitamtuma Asma kanunulie mboga. Sina mimi nimepata hela. Sasa nile tu. Nirudishe afya yangu labda nitaonekana.
Yeah, upepee. Asma nataka kupepea.
Na wazee.
Machozi umeshindwa kumfuta unampepea.
Eti nashangaa mwanangu.
Ah, sawa. Basi mimi nadhani
Mimi nakushukuru babu. Pata moyo huo huo watakupigia tena simu. Umerudia tena naona si hapo tena kunirusha tena wataniona tena eh. Basi watakwambia hivyo hivyo.
Sky.
Watasema tu hivyo hivyo. Wewe mradi umeyadharau basi naomba chukulia moyo huo babu yangu.
wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya babu, mimi nawashukuru Watanzania wenzangu wote. Kawaambia yule bibi Asma anatoa shukrani tena sana sana sana. Nakushukuru wewe mpaka hao uliowapitishia wote. Wakitaka kuja mchana wananikuta, usiku wananikuta, asubuhi. Ukiona mlango ujue ni ndani. Siko kokote. Si ndio usiku umekuja umeona? Usiseme bibi Asma katoka. Ah, wewe piga tu kikazi changu kile pale kilomikana kile mkekangu ile pale ndo ninapolala pale, ukija nibebe hata mto.
Ah, mtu. Sawa, nitajitahidi basi. Jamani, mnakumbuka tuliongea kuhusiana na mapazia. Hii nyumba haina mapazia, lakini pia hii nyumba haina mapazia vyumba vyote. Neti pia wanang'ata na mbu. Kwa hiyo hapo neti, mapazia na mashuka hawana. Mtu yoyote kama unayo, jamani tunaomba, au kama una pesa taslimu unaweza ukatupatia tununue, tunaomba. Namba ya simu iko katikati hapo, tucheki muda wote, cheki WhatsApp, cheki sehemu zote, tutajua jinsi gani. Wewe popote ulipokuwa nacho chochote, niambie, mimi nitakifuata na kila kitu kitakuwa sawa. Fanya hivyo. Lakini pia Asma anahitaji kufanyiwa msaada wa shule. Huyu anataka kwenda shule. Yaani anapomaliza form 1 hapa, anapomaliza darasa la 7, anapoingia form 1, kama anaenda shule aende moja kwa moja shuleni. Ambaye shule anakuwa anakaa pale pale shuleni. Nadhani mnafahamu shule zenye mabweni, si ndio? Kwa hiyo anakuwa anakaa pale pale ama hostel, si ndio? Anakuwa anakaa pale pale, asome, apige kitabu akiwa anakuja huko, anakuja likizo kuja kumcheki bibi yake ili tu aweze kumpambania bibi yake. Yes, hicho ndo ambacho amekiona ni sahihi zaidi. Kwa hiyo hivyo, lakini pia bibi alikuwa hana shida, akasema hata kama mtu ampatikana anataka amsaidie Asma, amchukue, lakini Asma tu kwa upande wake ndo amekataa. Amesema hapana, mimi nataka niende, kama nikitoka hapa niende sehemu ya shule. Sitaki kukaa kwa mtu. Bora nikae tu nyumbani niteseke na bibi yangu. Hicho ndicho ambacho Asma alisema. Lakini bibi huyu alikubali kila kitu, akasema kuliko mtoto akakaa hapa, bora abakie peke yake ateseke, lakini mtoto aende akakae kwa mtu yeyote, asaidiwe, apate kula, asome. Lengo lake ni asome. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kipo. So changia chochote ulichokuwa nacho kupitia namba ya simu ambayo imewekwa katikati hapo. Mimi nitakileta kwa bibi yangu kama nilivyofanya sasa hivi na kila kitu kitakuwa sawa. Tunawashukuru wote ambao wamejitoa kuanzia TikTok, Instagram, YouTube. Leo hii mama yetu anaenda kufurahi. Mimi natoka na Asma, tunaenda kununua kuku hapo, tunaleta nyumbani, anakula na enjoy. Basi nikija nitakuja na jiko la gesi, nitakuja na mashuka na mapazia, then tutaanza kuangalia kitu gani kingine kinachofanyika. Alikuwa anataka genge. Huyu ni mfanyabiashara mzuri sana. Tutamtengenezea pale genge la bati tatu, tutamalizana nalo.
Basi tunaweka na geti kwa mbele pale, kazi inakuwa imemalizika. Tena hata 500,000 haiishi, tunakuwa tushamaliza pale.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.